Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, shalom ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji unayenitazama kupitia Bienve Ministries Online. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na ninanyenyekea mbele za Mungu kabisa siku ya leo kuweza kukutana na wewe, kuweza kuonana na wewe, na wewe ambao unanisikiliza kwa njia ya radio na kwa mitandao tofauti. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuungana na mimi. Ninaamini ya kwamba siku ya leo tena ni siku nzuri ambao kuna ujumbe mzuri ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu kwa ajili yako. Kwa hiyo hapo ulipo niombe tu uweze kunyenyekea, uweze kutulia ili tuweze kumwita Mungu, tuweze kualika uwepo wake kabla ya kusikia ujumbe wa neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa na utukufu. Asante Mungu mtakatifu kwa kuwa umetuonyesha tena siku na saa hii. Ni kwa neema yako, maana wengi wazuri kuliko sisi, wengi wenye nguvu kuliko sisi, wengi wenye uwezo kuliko sisi hawapo tena muda huu. Lakini Mungu, ni sababu una mpango mzuri kwa ajili yetu, ndiyo maana umetupa tena nafasi hii. Ninakualika tena Roho Mtakatifu uweze kunena na sisi, uweze kutuhudumia Bwana kwa njia ya neno lako. Acha Bwana masikio yetu na macho yetu ya rohoni yaweze kufunguka ili Bwana tupate kupokea kile ambacho unataka kusema na sisi siku ya leo. Asante Mungu, maana wewe ni mwema kila siku. Katika jina la Yesu ninakushukuru na kukuinua. Amen. Ndugu yangu, naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11, tasoma mstari wa 29. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema hivi: Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amen. Ndugu mpendwa, katika dunia ya leo tunayoishi ni dunia ambayo ina competition sana. Ni dunia ambayo ina ushindano sana. Ni dunia ambayo hakuna mtu ambaye anataka abaki nyuma. Ni dunia ambayo kila mtu anataka aonyeshe ya kwamba ana nguvu. Kila mtu anataka aonyeshe ya kwamba ana uwezo. Kila mtu anataka aonyeshe ya kwamba sio mtu bure. Kama ni mataifa, utaona mataifa yenye nguvu wanabishana. Mwingine anasema, Marekani anasema nina silaha ya nguvu sana, mimi ni namba moja duniani. Mwingine naye anajibu, mimi nina nguvu ya uchumi, nina watu wengi. Kila mtu kwa nafasi yake anataka aonyeshe ya kwamba ana nguvu, ya kwamba ana uwezo. Na inafanya watu wengi wamebadilika, na hasa watu ambao wanasema kwamba wameokoka, wale ambao wanatakiwa wawe mfano wa kuigwa na watu wengi, wale ambao wanatakiwa wawe kielelezo, badala ya wao kuvutia watu, badala ya wao kuigwa na watu, wao pia wanaiga sasa dunia namna ambavyo inaenda. Nikiongelea dunia siongelei kwamba yani nikiongelea dunia naongelea dhambi, naongelea mabaya. Mtu mwingine akiwa kanisani anaonekana mpole, mtulivu. Unajua kanisani ni mahali pa utulivu, ni mahali pa ustaarabu. Kila mtu anaonyesha kwamba amekuja kuabudu, amekuja yani ni mpole, anasalimiana na watu vizuri, anaongea na watu vizuri kwa ukarimu kabisa. Mwingine ni bosi wa kazini, akiwa kazini pale yani anakuwa mtu wa ajabu sana. Inawezekana ni boss fulani ambaye yuko ana nafasi ya juu, na wale watu wa chini yake yani wanamuona kama simba, Wanamuona yani kama mtu wa ajabu sana. Akiingia yani wanakuwa na uoga sana. Mtu mwingine ni baba wa familia, ni mama wa familia. Akiwa kazini ana sura nyingine, ana status nyingine. Akiwa kanisani hapo sana ndio mpole sana. Lakini akiwa nyumbani kwake yani ni simba na paka. Ni zaidi ya, yani ni zaidi sana, ni mkali sana. Watoto hawana amani, mme hana amani, mke hana amani, sababu mtu huyo ni mkali kupindukia. Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo nataka nishirikiane na wewe leo ujumbe unaosema nguvu ya upole. Nguvu ya upole. Mtume Paulo anawaambia, anasema hivi, mniige mimi kama mimi ninavyomuiga Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa Yesu Kristo mwenyewe anasema katika kitabu cha Mathayo, anasema kwa kuwa mimi ni mpole. Kwanza Yesu anatanguliza, anasema mjifunze kwangu. Ina maana Yesu anajiweka kwamba ni mfano. Na sisi ambao tunajiita kwamba ni wanafunzi wa Yesu, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tunaendaga kanisani tunasali, Yesu anasema tujifunze kwake. Anasema muwe wapole na wenye moyo wa unyenyekevu. Tuwe wapole na wenye moyo wa unyenyekevu. Mpendwa ambao unanisikiliza na kunitazama, nataka nikwambie ya kwamba upole sio maana ya kukosa nguvu. Upole sio maana ya kukosa uwezo. Upole haimaanishi ya kwamba hauna sauti ya kuongea. Lakini upole, kama vile Yesu anasema, ni tabia ambayo inatakiwa iwe ndani yako. Maana ni tabia ambayo Yesu anasema ina ahadi nyuma yake, ina ahadi. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ili upate raha, ili upate furaha. Yaani kila siku unakuwa na huzuni, unakosa kufurahia maisha, kufurahia hata kile ambacho unapitia, unakosa kufurahia hata yale mema ambayo Mungu amekutendea, sababu ya ukali ambao umejaa ndani ya moyo wako. Nimesema ya kwamba upole sio kukosa nguvu, upole sio kukosa sauti ya kuongea, upole sio kukosa uwezo wa kureplay pale ambapo unaonewa. Hapana. Lakini upole ni tabia ambayo Bwana anatuagiza tuwe nayo, maana yeye mwenyewe ni mpole na ni mnyenyekevu. Ukitaka uone raha katika maisha yako, ndugu mpendwa, jifunze kuwa mpole. Omba Mungu, omba Roho Mtakatifu akujalie roho ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Upole sio kukosa nguvu tena, nimeshasema hicho kitu. Lakini nataka nikwambie sasa faida za roho ya upole, yani nguvu ya upole, faida ya kuwa mpole, ya kuwa na moyo wa upole. Na faida ya kwanza ya upole, upole ni udhihirisho ya tabia ya Yesu Kristo ndani ya mtu. Kama vile tumesoma ndani ya hiki kitabu cha Mathayo mlango wake wa sura yake ya 11 mlango wa 29. Anasema mjifunze kwangu. Tabia ni kitu ambacho yani tabia ni kitu ambacho mtu anajifunza. Tabia ni kitu ambacho unaweza ukaona kwa mwingine na ukaiga na ukawa kama yeye. Na Yesu anajua ya kwamba duniani hapa ambapo tunaishi kuna ukali sana, kuna ushindani sana, ni mahali ambapo yani shetani ndio anaongoza dunia. Na mahali ambapo shetani anaongoza kuna ukali, hakuna mtu ambaye yani anakubali kushindwa, hakuna mtu ambaye anakubali udhaifu. Na ndio maana imefanya watu wengine kuonyesha ukali wao hadharani. Lakini Yesu anatuambia tumuige. Ina maana ukiwa na ile roho ya upole ni udhihirisho ya kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamejiita Wakristo, kuna watu wamejiita walokole, wananena kwa lugha, wanatumika kazi ya Mungu, wanajazwa kabisa. Unaona huyu mtu kweli kabisa huyu ni mtakatifu. Lakini mahali ukifika nyumbani kwake, ukifika mahali ambapo yani nje na mazingira ya kiroho, nje na mazingira ya kanisani, ni mtu wa ajabu sana, ni mtu ambaye anaogopwa, ni mtu ambaye anatisha. Sababu gani? Amejaa na ukali. Ina maana ile tabia Ule udhihirisho wa kwamba ni mtu wa Yesu Kristo ambaye ni kwamba ni Mkristo amezaliwa mara ya pili haupo ndani yake. Na nikwambie ndugu yangu, roho ya ukali, roho ile ya ukali ambayo iko ndani yako inaweza ikakukosesha mbingu. Bwana anatuambia tumwige yeye, tujifunze kwake, tuwe wapole, maana yeye mwenyewe ni mpole na mnyenyekevu. Sikia ndugu yangu, unashindwa vitu vingine, unashindwa kuona mkono wa Mungu katika maisha yako sababu ya tabia ya ukali ambayo imejaa ndani ya moyo wako. Jifunze kuwa mpole, maana upole ni tabia ya Yesu Kristo. Jifunze kuwa mnyenyekevu, maana unyenyekevu ni tabia ya Yesu Kristo. Unyenyekevu sio kushindwa kukosa uweza, unyenyekevu sio kukosa yani maneno ya kujitetea, lakini ni tabia ambayo Yesu anatuagiza tuwe nayo. Faida ya pili ya upole ni kwamba kwenye upole unatuletea unatupeleka kwenye urithi wetu. Upole unatupeleka kwenye urithi wetu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 5, Biblia inasema hivi, Mathayo 5:5, heri wenye upole maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole maana watairithi nchi. Kurithi nchi sio kwamba utakuta mtu amejenga nyumba yake basi mara moja wewe unaenda kwenye hiyo nyumba unakaa inakuwa ya kwako. Kurithi nchi sio kwamba mtu amenunua gari yake nzuri basi hayupo tena au amefariki, kwa hiyo wewe wanakuambia wewe mpole njoo urithi hii nyumba. Hapana. Njoo urithi hii gari. Hapana. Urithi ambao Bwana anatuambia kwamba heri wenye upole maana watairithi nchi ni kwamba upole unakupa access mahali ambapo wengine hawawezi kuingia. Upole unakupa marafiki ambao watakuonyesha njia ya kufuata. Unakupa marafiki ambao watakuonyesha kitu gani unaweza ukafanya na ukafanikiwa. Upole unawasogeza watu karibu yako. Na nikwambie tena, nimeshasema hapa ya kwamba mtu ni watu. Ukiwa na watu ambao wanakufikiria, ukiwa na watu ambao wanakuwazia mema, ukiwa na watu ambao yani wanaweza wakataabika, wakasumbuka, wakawajibika kwa ajili yako, ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya vitu ambavyo unaweza ukafikiria ndo utajiri. Watu ni utajiri mkubwa sana. Na ili sasa utajiri wa watu, ule urithi ambao Bwana anasema kwamba heri wenye moyo wa upole maana watairithi nchi, ni kwamba Mungu atakusogezea watu, Mungu atakuleta, atakuingiza ndani ya mioyo ya watu ambao wale watu watakusaidia ili wewe uweze kufanikiwa, ili wewe uweze kufikia destiny yako iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Upole, roho ya upole itakuepusha hata na mabaya. Unajua kuna watu wengi wanaingia kwenye hatari, wanaingia kwenye shimo sababu ya ukali wao. Mtu mwingine anakuona, anaona kabisa namna ambavyo unaenda kwenye hatari. Mtu anaona kabisa namna ambavyo unaenda kuzama, unaenda kuangukia kwenye shimo, lakini sababu anakujua wewe ni mkali, kwa hiyo unaona wewe kupotea, wewe kufa, wewe kuumia ni faida, sababu ukali umekuzidi mpaka umekosesha watu wengine amani. Lakini huu urithi ambao Bwana anatuambia wenye moyo wa upole watairithi nchi, watairithi nchi, ni kwamba Mungu atakuepusha na mabaya, Mungu atakuepusha na magonjwa, Mungu atakuepusha na hatari zingine ambazo zingekufikia kirahisi rahisi sababu ya moyo wa upole. Kuna bosi moja alikuwa ofisini kwake, alikuwa anaonea watu sana, alikuwa anatesa watu ambao walikuwa chini yake sababu ya position aliyokuwa nayo. Alikuwa mtu wa ajabu sana. Na siku moja kulikuwa watu sasa ambao wamepanga njama ya kumuua, wamepanga mpango ya kumuua huyo bosi. Na wale watu wa chini kazini kwake wakapata hizo habari. Lakini sababu wenyewe walikuwa hawana amani na huyo bosi, walikuwa kabisa yani wanasema tu basi Mungu ni msalaba. Yani wanajiona kama bosi akiingia ni kama vile mtu umetundikwa. Hawana amani. Walipopata hizo habari za kwamba bosi anapangiwa kufa, kuuawa, yani mwingine akasema labda nimwambie, nimtaarifu ya kwamba kuna watu wanapanga kukuua. Lakini akajizuia, asema huyu naye amezidi kuonea, huyu naye amezidi kututesa hapa, acha afe. Akakosa mtu wa kumtaarifu na ule mpango wa kifo ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili yake. Sababu gani? Sababu ya ukali. Nikwambie ndugu yangu, ukali unakukosesha vitu vingine. Kuna mahali ambapo ulihitaji tu information ili ufaidi, ili uepuke ubaya fulani ambao ungeweza kukufikia. Lakini sababu ya ukali, mtu mwingine anashindwa hata kukusogelea, mtu mwingine anashindwa hata namna ya kukuapproach ili akupe taarifa ya kwamba kuna hatari hapo unakoelekea, kuna shida hapo unakoelekea. Lakini sababu ya ukali wako anakuacha hivyo hivyo ukapata hiyo hatari. Kumbuka katika Biblia kuna jemadari moja anaitwa Naamani. Naamani alikuwa nyumbani kwake na binti wake wa kazi ambaye alikuwa Mwisraeli. Na Biblia inasema ya kwamba Naamani alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Na ule binti alivyoona Naamani anateseka na ugonjwa wa ukoma, akakosa amani. Akaambia mke wa Naamani ya kwamba, mama, baba akienda kule kwetu Israeli kuna nabii ambaye atamponya. Sababu gani ule mwanamke, ule binti alikuwa na ile roho ya kusema kwamba ampe hiyo information ya kwamba Israeli kuna nabii ambaye Naamani akikutana naye hata baki na ukoma, atapata kutakasika ukoma wake. Ni ina sababu ya upole na ukarimu ambao Naamani na mke wake walikuwa nao kwa ajili ya ule msichana wao wa kazi. Msichana wa kazi inawezekana walikuwa wanamtunza vizuri, hakujikuta tena kama mtumwa, hakujiona tena kama mfanyakazi, alikuwa amehesabiwa. Inawezekana kuna namna ambavyo upole wa wale watu wa Naamani, hata kama alikuwa jemadari, kufuatana na upole wake na ukarimu wake na unyenyekevu wake, ambao ule binti mwenyewe akasema hapana, kwa nini huyu mtu akiwa na roho nzuri hivi ateseke? Kwa nini huyu mtu mkarimu hivi, mtu mwenye mpole hivi aendelee kuteseka na ukoma, wakati nina habari ya kwamba Israeli kuna uponyaji, Israeli kuna Mungu anayeponya, Israeli kuna nabii, kuna mtumishi wa Mungu ambaye akinena neno kwa ajili ya huyu Naamani atapona. Akashindwa kuvumilia, akashindwa kujizuia, akamwambia mke wa Naamani. Na Naamani alivyoenda Israeli, Biblia inasema ya kwamba alipata kutakasika ukoma wake wote. Kwa nini? Sababu ya upole. Nakwambia ndugu yangu, siku ya leo jifunze, naomba Mungu akupe roho ya upole. Biblia inasema na Yesu anatuagiza ya kwamba tuwe wapole, tumuige yeye, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nimesema upole utakufungulia, utakupa urithi ambao ni wa kwako. Kuna vitu ambavyo unakosa kuona katika maisha yako, kuna vitu ambavyo unashindwa kuvishika, kuna mahali ambapo Mungu anataka akufikishe, lakini ile roho ya ukali inakuzuia, inazuia watu kukuapproach, inazuia watu kukupa habari njema, inazuia watu kukuonyesha njia, inakutenganisha na watu, inafanya watu wakae mbali na wewe. Ndugu yangu, omba Mungu akupe roho ya upole, na jitahidi sana ubadilike, uwe mpole, na utarizi, utaingia kwenye destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Upole unafanya watu wawe karibu na wewe. Upole unakufikisha mahali ambapo hukustahili kufika. Upole unakupa marafiki wengi. Upole unakupa faida ya muda mrefu, faida ya kudumu. Unaweza ukapata kitu kwa ukali, unaweza ukapata kitu kwa ujanja, kwa nguvu zako zote, lakini upole, ukifanya kitu kwa upole, ukifanya kitu kwa utulivu na kwa unyenyekevu, nikwambie unapata faida ya kudumu. Wateja watakuja dukani kwako sababu ya upole wako, unavyowakarimu. Wengine wanaweza kukuongea vibaya, wanaweza kukutukana, kukutolea maneno mazito, lakini sababu ya roho ya upole unawajibu kwa amani, unawajibu kwa upole na kwa unyenyekevu, na inawafanya hata wao kubadilika. Nimesema ya kwamba upole sio kukosa nguvu, sio kujiacha kwamba umekosa, yani unanyanyaswa, unanyimwa haki zako. Hapana, ni wakati ambapo unaona kwamba unanyimwa, umenyang'anywa haki zako, sio kwamba na utaenda kupigana, unaenda kutumia nguvu, lakini namna gani utakavyojibu kwa upole na kwa unyenyekevu. Na Mungu, nikwambie, Mungu ni Mungu wa wale ambao wanajinyenyekeza. Anasema Mungu anawapa neema wale ambao wanajinyenyekeza, na Mungu huwapinga wale watu wenye kiburi. Nikwambie ndugu yangu, unashindwa kuenda mbali sababu Mungu tayari mwenyewe ameshapingana na wewe, na hawezi kupingana na Mungu. Mungu anasema anawapa neema wale wanyenyekevu, wale wapole. Mungu anawapa neema. Na wale wenye kiburi, wenye kujiwazia kuwa na nguvu, wenye kujiwazia kuwa na uwezo, Mungu anawapinga. Sikia nikwambie, Mungu akikupinga hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukafanya, hakuna mahali unaweza ukaenda, utabaki hapo hapo sababu Mungu ameshakupinga. Mungu ameshakutoa kwenye list ya watu ambao wako destiny kwa kufanikiwa.
Omba Mungu, na ninakuombea siku ya leo, Mungu akupe roho ya upole, Mungu akupe roho ya unyenyekevu ili uweze kuirithi nchi yako. Uweze, yani upole ni audience, ni inakupa kibali mbele za watu. Unaingia mahali ambapo haukustahili kuingia katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee ndugu yangu. Inawezekana kuna roho fulani ya ukali kila siku inakuwa inakuandama. Unafanya vitu, yani sio kwamba unataka kuvifanya, lakini unashtuka tu kwamba umeshafanya, umeshaongea maneno mazito, umeshampiga mtu ameumia, na inafanya watu, inafanya hata vitu ambavyo Mungu ameweka mikononi mwako vinaharibika, vinapotea. Mungu, nataka nikuombee siku ya leo ya kwamba Mungu akupe roho ya upole, roho ya unyenyekevu. Mungu aondoe ile roho ya ukali. Sikia nikwambie, mtu mkali, kuna watu wengine wanaua, wanaingia hata wanapata kesi ya mauaji, sio kwamba walitarajia, lakini kuna roho ya ukali iliyo ndani yao inamsukuma kufanya kitu ambacho hajafikiria kukifanya, inamsukuma kuongea neno ambalo hajatarajia kuliongea. Mtu anashtuka tu sababu kitu umemtendea kitu fulani, badala ya kufikiria kwanza, ya kutulia kabla ya kufikiria, kabla ya kureact, anafanya action. Inawezekana kupiga mtu kama kisu kilikuwa karibu yake, anachukua kisu anampiga mtu na mtu anaumia, mwingine anakufa, na unapata kesi huko huko gerezani, lakini ndani ya moyo wako hukutarajia. Hiyo ni roho ya ukali, ni roho ya uuaji ambayo shetani ameweka ndani yako. Acha siku ya leo Mungu akufungue na uweze kuwa huru, na upole na unyenyekevu wa Bwana uweze kuwa ndani ya maisha yako. Tulia hapo ulipo niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya, ninamwombea huyu msikilizaji, ninamwombea huyu mtazamaji. Bwana, asante maana umesema tuwe mfano, yani tukuige wewe kama wewe ulivyo mpole. Unatuhimiza leo Bwana ya kwamba tuwe wapole na wanyenyekevu. Inawezekana Bwana tumeshindwa kuona mkono wako sababu ya ukali, sababu ya kujionyesha kwamba tuna nguvu. Lakini Mungu umesema wewe unawapinga wale ambao ni wenye kiburi na unawapa neema wale wenye unyenyekevu. Mungu, ninaomba huyu ndugu mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza muda huu ya kwamba Bwana, hiyo roho ya ukali inayomkosesha kuona mkono wako iondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Bwana hiyo pepo ya ukali ambayo inamuingizaga kwenye majaribu, ambayo inamfanyaga kuongea maneno mazito, inamfanya kureact bila kufikiria, ninakemea hilo roho katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya ukali, toka katika roho ya huyu mtu, toka kwenye maisha ya huyu mtu, achia uzima wake, achia roho yake, achia nafsi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu sio mtu wako wewe shetani, mwachie huru katika jina la Yesu. Ninamfunika kwa damu yako, ninamfunika Bwana kwa nguvu zako, ninamfunika Bwana, malaika zako wamzingire. Acha Bwana akili yake, hisia zake zitawaliwe na Roho Mtakatifu, ili maana Bwana kabla ya kutenda action yoyote afikirie na angalie wapi mapenzi yako yanaweza kupatikana katika kila action yake. Katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kukushukuru. Amen. Mungu akubariki sana.